Wabunge kwa mara nyingine tena, Faustina Mfinanga maarufu kwa jina la Nandy ameendelea kupokea blessings za kutosha tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ameendelea kulamba dili za kutosha tu kama kawaida yake. Kwa mara nyingine tena Darling Hair Tanzania wameweza kurenew mkataba na Nandy, na mapema leo asubuhi yeye na timu yake wamefika kipande cha Serena Hoteli ambako Nandy amekwenda kurenew mkataba wake na Darling Hair Tanzania. Of course wamekuwa na moment nyingi nzuri sana ambazo wameshare na sisi kwa pamoja, na Darling Hair Tanzania wamempongeza Nandy kwa kuwa moja kati ya wadada ambao wanajibrandi vizuri sana, kwa sababu amechangia kwa nafasi moja ama nyingine kuongeza mauzo ya kampuni ya Darling Hair Tanzania. Ndio maana pia wao wamejisikia furaha kurenew mkataba na kuendelea kufanya kazi na Nandy, kudhihirisha kabisa kile anachokifanya Nandy wamekielewa na wamekiona, na ndio maana pia wameamua kumpa shavu la kuendelea kufanya naye kazi kwa mara nyingine tena. Mengi sana wameongea kumhusu Nandy, naomba usikilize kwa ufupi tu kile ambacho wamekizungumza Darling Hair Tanzania baada ya kusaini mkataba na Nandy kwa mara nyingine tena.
Sasa hizi habari za saa hizi, ninayo furaha kubwa kuweza kuwaita leo hapa tuweze kukusanyika kwa sababu tunamkaribisha tena Nandy kwenye familia yetu ya Darling kwa mara ya pili. Kwa niaba ya uongozi wa Sigma Hair Industries, nayo furaha kusema kwamba tunaendelea na mkataba wetu, tuna renew kwa mara ya pili kwa sababu tumefurahi sana na kazi ambayo Nandy alifanya kwa mara ya kwanza. Tuko hapa leo pamoja na head wetu wa sales Mr. Himanshu Anand na our marketing team Maria Jimmy. Na kwa wateja wetu tunapenda kuwaambia kwamba wasubiri kupata mambo mazuri zaidi kutoka katika hii partnership yetu sisi na Nandy, na kama kawaida yetu tutaendelea kuwaletea style tofauti tofauti kwa kila aina ya events ambayo mwanamke wa Kitanzania atakuwa nayo. Kama tunavyosema, darling, find your beautiful. Asanteni. Karibu Nandy.
Mambo. Ni furaha yangu kubwa kiukweli kuwa mmoja wa wanafamilia wa Darling na kuendelea tena na kurenew mkataba. Kiukweli nimefanya na kazi vizuri kama wanavyosema, na licha tu ya kuwa ambassador, mimi ni mpenzi sana wa nywele zao. Napenda penda sana nywele zao sana. Kuna nywele ambazo hata nilikuwa yani nikiziona kwenye cover sijui zikisukwa zinakuwaje. Kwa mfano ukiangalia hizi nywele tangia tumesuka, watu wengi sana wanasuka, wengi sana wanasuka. Ukiangalia kwenye ile cover pale, zile nywele kama dreads, watu wengi sana wamesuka sana sana. So nikiwa kama balozi nafurahi sana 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 kufanya kazi na Darling. Tutakuwa tuna mambo mengi hususan kwa wasusi. Tutatembelea wasusi, tutakuwa tuna challenge ya wasusi, tutakuwa tuna challenge ya wanafunzi. Nitakuwa naenda kwenye market tofauti tofauti kwa ajili ya kuangalia brand zetu za Darling. Kwa wewe unaniangalia sasa hivi, hakikisha wewe kama ni msusi au una duka una hoteli, hakikisha una brand ya Darling ya kutosha, kwa sababu mimi popote ulipo nipo. Naweza nikaja muda wote nikikukuta una brand ya Darling ya kutosha, au wewe ni msusi unatumia sana nywele zetu, basi tutakupatia zawadi. Kwa hiyo kaeni mkao mzuri wa kula kwa warembo. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha warembo wote wanaopenda kusuka, wanaopenda urembo. Asanteni sana.
Wabunge, hii inadhihirisha kabisa kwamba Nandy ni top of the town saizi, na mti wenye matunda ndo unapigwa mawe kabisa. Pamoja na watu kuzungumza vitu vingi kumuhusu Nandy kwa siku za hivi karibuni kwenye mitandao, lakini haijazuia yeye kuendelea kupata madili ambayo ameendelea kuyapata. Naomba tuchukue nafasi hii kumpongeza Nandy kwa dili ambalo amelipata. Keep up the good work na uendelee kupata vitu vingi vizuri kutoka kampuni mbalimbali. Kiufupi mimi sikuwa na mengi sana kwa siku ya leo. Naomba nikusihi tu mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment, share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na out, kwa heri.